Mechi ya pili Azam wanapoteza. Mlianza na Singida mechi ya away, mlikuwa na mechi mbili away, mmeshinda moja. Leo nyumbani mnarudi pia mnapoteza bao 2-1 dhidi ya Yanga.
Anaweza kuongea kiufundi lakini sio sehemu yake. Ngoja tuzungumze ile hali halisi ambayo iko kibinadamu. Of course, mechi na timu kama Singida, mechi kama Yanga, unajua kwamba ni miongoni mwa timu ambazo zinatajwa kama title contenders probably msimu ukiwa unaanza. Kwenye timu nne ambazo zinaweza kuzungumzwa kwamba hawa wanaweza kwenda kupambania ubingwa ni Simba, Yanga, Azam pamoja na Singida Big Stars. Kwa hiyo unategemea kwamba utakutana na mechi ngumu, na kama hesabu zako hazitakuwa sawa, obvious utapoteza. So kwa mechi ya Singida tulikuwa na fatigue ya kutoka Mbeya, means of transport. Hatunaga tatizo na kusafiri, lakini namna ya kusafiri yetu kutoka Mbeya mpaka tunarudi Dar, kutoka Dar kwenda Singida, wachezaji walikuwa wamechoka. Vivyo hivyo kutoka tena Singida via Dodoma kwenda SGR rudi Dar es Salaam, alafu saa 48 unapumzika, unajiandaa na mechi kama hii. Nafikiri wengi hawakupendezwa kabisa na namna ambavyo tumecheza second half, I mean, first half. Lakini second half wachezaji wetu waliamua kwamba liwalo na liwe, twendeni tucheze, tumepata goli. Kwa hiyo ndio mpira wa miguu ulivyo, ndio kitu ambacho huwa kinatokea. Hatutajilaumu kupoteza mechi kwa sababu itatupotezea focus ambayo inakuja, lakini tutajaribu kukaa chini kama timu kuangalia kwamba kuna kitu gani ambacho kinapaswa kufanyika ili kuwa na wakati mzuri kwenye mechi zimebakia, kwa sababu kama mnakumbuka, niambie ni mara ya mwisho lini Azam FC imepoteza mechi mbili mfululizo. Lakini kwa ratiba ilivyokuwa kwa timu kama hizi, ni timu ambazo unategemea kwamba lolote linaweza kutokea, either wewe au wao, exactly ambacho kimetokea. Lakini kwa mechi ya leo ya Yanga tumeumia kupoteza mechi, lakini hatujaumia kufungwa na wao, kwa sababu nadhani watu wanakumbuka kwamba mechi mbili zilizopita za ligi kuu tumewanyoa bila tatizo na hakuna mtu ambaye alikuwa anaizungumzia hiyo story. Otherwise wachezaji wetu wamejituma, tunawapongeza as a team, wamefanya kazi nzuri sana. Kila kitu kilikwenda proper isipokuwa kuto kupata matokeo uwanjani.
Hashimu Ibwe, wanasema zote ukijisifu na mbio na msifu na ambaye anakukimbiza.
Yeah.
Na watazama pia wapinzani wenu ambao ni Singida katika ile nafasi tatu, na wenyewe wamepoteza mchezo wao.
Sisi always ni miongoni mwa timu za juu Big Three. Kwa hiyo kuniambia mpinzani wangu ni Singida, hiyo ni kuniumbisha. Mimi mpinzani wangu ni timu yoyote ya ligi kuu. Ndio maana uliona Yanga alikuja hapa raundi ya kwanza akachukua kipigo, akachezea, si ndio? Na leo alikuwa mpinzani ambaye ameamkia upande mzuri wa kitanda, ameshinda mechi. Exactly, mimi na Singida hapa ngoma ilikuwa ngumu, lakini tumeenda kwao, tumekaa sisi vibaya, wameshinda. Ndivyo hivyo hivyo kama ambavyo tulitoka hapa sare na Pamba, tukaenda Mwanza, tukaenda tukafungwa na Pamba. Hao wote ni wapinzani wetu kwenye ligi kuu. Kwa hiyo sio kuhusu timu moja ambayo iko nyuma yako, ni kuhusu timu zote za ligi kuu na vile ambavyo unaweza kuchukua hizi alama ili kujitengenezea mazingira mazuri kwenye msimamo, kwenye nafasi ambayo wewe uko. Kwa hiyo sio